Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini wilaya Kondoa kwa kushirikiana na RUWASA mkoa wa Dodoma pamoja na vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii CBWSO wamejadili kupunguza vyombo vya maji kutoka vyombo 44 mpaka kufikia vyombo 10 wilayani Kondoa. Hayo yamepitishwa katika mkutano mkuu wa nusu wa mwaka wilaya Kondoa uliowakutanisha wadau wa maji pamoja na vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii CBWSO. Akifungua mkutano huo, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamis Mkanachi amesema kufanyika kwa mkutano huo kutasaidia kufanya maboresho ya huduma ya maji.
Leo tunajikita zaidi kwenye kuzitazama hizi jumuiya zetu za maji au vyombo vya usimamizi wa maji kwenye maeneo yetu ambapo tunapata huduma. Kwa tunapokutana kama hivi na kujadili, inatusaidia kwenye maboresho na namna ya kurahisisha utoaji wa huduma kwa watu wetu. Mheshimiwa Rais ameshasema mpango wake ni kumtua mama ndoo kichwani.
Akieleza dhima kuu ya mkutano huo, meneja RUWASA wilaya Kondoa Injinia Majidi Mtili amesema lengo kubwa hasa ni kuwajengea uwezo jumuiya za CBWSO, huku akisema wanaziunganisha jumuiya hizo kwa kurahisisha uendeshaji wa jumuiya.
Tunashukuru leo tumekamilisha mkutano wetu, mkutano wa biannual. Ni mkutano wa nusu mwaka kwa ajili ya kuzikutanisha CBWSO zetu zote. Lengo la mikutano hii ya kujadili changamoto kwenye eneo la utoaji huduma za maji kupitia vyombo vyetu hivi CBWSO. Tunao mpango mpaka kufikia mwezi Desemba tuwe tumetekeleza lile ambalo leo tumewaeleza, ambalo ni suala la kuunganisha hizi jumuiya. Zimekuwa nyingi kwa wilaya yetu, tunazo 44. Mwezi Desemba kuhakikisha tumerudi kutoka CBWSO zilizokuwepo sasa hivi 44 mpaka kurudi 10.
Aidha, akipongeza jumuiya ya maji Ntomoko, afisa maendeleo ya jamii RUWASA mkoa wa Dodoma Priscilla Mkilanya amesema Ntomoko imekuwa na historia nzuri ya kuendesha huduma ya maji kwa jamii, huku akieleza sababu za jumuiya zingine za maji kushindwa kufanikiwa.
Katika wilaya ya Kondoa tuna vyombo vingi, lakini miongoni mwa vyombo hivyo tuna chombo kimoja ambacho kimekuwa kikifanya vizuri, chombo cha Ntomoko. Chombo hichi kimeweza kuwa na huduma ya kuwahudumia wananchi, lakini mbali ya hivyo wameweza kumudu gharama za uendeshaji wa chombo ikiwemo kumudu gharama za matengenezo ya miundombinu, lakini pia kuhudumia vijiji 7 sio kazi ndogo. CBWSO nyingi zimekuwa na tabia ya kushindwa kupeleka fedha benki, wamekuwa wakifanya matumizi ya fedha mbichi, wanakusanya lakini hawapeleki fedha benki na badala yake wanazipeleka moja kwa moja kwenye matumizi.
Mradi wetu ni wa siku nyingi kidogo ambao ulianzishwa na Baba wa Taifa toka mwaka 74. Huu mradi una operate. Tunashukuru mradi wetu umeendelea kusimama kwa sababu ya umakini wa kwenye eneo la makusanyo na ukarabati. Tunaamini kupitia mkutano huu miradi yetu itaenda kusimama zaidi kwa sababu itaenda kuunganishwa. Inawezekana kuna mahali tulikuwa tunalega kwenye eneo la operations, lakini tunaamini kwamba hii miradi ikiunganishwa italeta nguvu moja.
Kwa CBWSO ya Ntomoko naweza nikasemea kwamba tumekuwa mfano kwa sababu sisi kama timu yetu kufanya zaidi kwa ushirikiano, kwa sababu yupo msimamizi, mhasibu na mafundi wengine. Kwa hiyo ile kufanya kazi kwa ushirikiano pia imesaidia.
Kwa upande wake, mhandisi Asha Mahmud amesema katika miradi ya maji kumekuwa na changamoto pamoja na malalamiko mbalimbali, hali iliyowapelekea kuunda kamati za malalamiko ili kupunguza changamoto zinazojitokeza katika miradi ya maji.
Katika miradi yetu ya maji kuna changamoto nyingi huwa zinajitokeza, aidha katika kipindi cha uibuaji, utekelezaji au uendeshaji. Hivyo basi sisi kama RUWASA ili kupunguza hizo changamoto, kule tunaenda kuunda kamati za malalamiko, na kamati hizi zinaanzia kule chini kabisa, ngazi ya kijiji, inaenda ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, mpaka ngazi ya makao makuu kwa maana ya taasisi yenyewe RUWASA.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Elia Baraka na hii ni One Step Media Online Television.